Tuangazie sasa kiujumla matokeo siku ya Jumamosi yalikuwa kwaje upande wa kina La Liga kule Uhispania. Las Palmas wakaweza kuzabwa 2-0 na Girona. Almeria wakaweza kupokezwa kichapo cha 3-1 na Getafe. Alaves wakaweza kutoa ushindi wa 3-0 dhidi ya Celta Vigo. Alafu Atletico Madrid wakaweza kutoa alama zote tatu kwa hisani ya ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Athletic Bilbao. Matokeo ya siku ya Jumamosi, tuangazie hasa msimamo unakaa vipi katika ligi hii ya soka kule Uhispania, kabla ya mwenzangu Shafi Zele kutilia wino sekunde 20 hivi kuzungumzia tu ligi hiyo. Mechi ya leo usiku, Barcelona wanapiga dhidi ya Valencia.
Barcelona dhidi ya Valencia. Barcelona wanajua kwamba msimu umekwenda, hakuna taji lolote ambalo wanaweza kushinda. Kings Cup ilienda na Real Madrid, ligi imeenda na Real Madrid na Real Madrid bado katika Champions League na Barcelona wapo katika Champions League. Kwa hivyo hapa ni kwamba Barcelona atakuwa anaingia hapa kuweza kujibamba tu na kuweza kumpatia Xavi a picture of what he expect katika msimu ujao. Alafu kingine ambacho kitakuwa kinaangaziwa katika ile La Liga ni kwamba Real Madrid msimu, katika weekend ijayo akipata alama tatu basi bila shaka hata leo basi akipoteza upo basi akipoteza mechi yake basi bila shaka yote tunazungumzia kwamba taji siku ya leo atakuwa anatuzwa Real Madrid.
Jinsi msimamo upo vile. Real Madrid ambaye anaongoza na alama 84, Girona nafasi ya pili alama 71, Barcelona nafasi ya tatu na alama 70, Atletico Madrid nafasi ya nne, kisha Athletic Bilbao wanafunga tano bora wakiwa na alama 58. Ukurasa wa pili Real Sociedad anaofungua akiwa na alama 51, kisha anaofunga ukurasa wa pili ni Getafe ambaye anafunga mabano ya 10 bora akiwa na alama 43 pale. Moja kwa moja sasa tuangazie ligi kuu ya soka.